Maji yameathiri kila mahali, ila kuna mbaba pale ameelekeza mtaro uje huku. Baada ya baba kuelekeza mtaro uje huku, ndio maji yakaja kwa wingi, haijai kutokea.
Mimi naishi mitaa hii na duka hapo mbele, na madhara ndo kama haya. Mvua ya leo iliyotokea imeharibu, angalia mashine za watu zimeharibika, nyumba huko zimeingia maji ndani huko tumemamota yameharibika, kule upande wa pili nyumba zimejaa maji, hapo tunapambana kutoa maji.
Huko ndani mota zimeharibika.
Na mitaro tuliokuwa tumetengeneza kutoa maji yote yameziba.
Mwambie hata kule serikali mpaka sasa hivi mitaro imeziba, haijafika hata kutoa huduma yoyote.
Mitaro iliyotengenezwa tuliona kama itakuwa itatusaidia, lakini hakuna namna, mitaro imeharibika.
Hata mwenyekiti tu hajafika hapa.
Hii ni mvua kubwa iliyonyesha hapa mjini Arusha na kusababisha maafa makubwa ambayo ni pamoja na kusababisha maji kuingia kwenye makazi ya watu na kusababisha athari mbalimbali ikiwemo mali za watu kuharibika katika maeneo haya. Lakini nikukumbushe tu, katika mkoa wa Arusha imechukua muda mrefu mvua kutokunyesha katika mkoa huu, na sasa ni kipindi cha wiki moja tangu mvua zianze kunyesha katika mkoa huu. Hawa ni watu ambao wanaelezea maafa na athari ambazo zimepatikana kutokana na mvua hii kunyesha.
Mimi naitwa Billegram Mesulema aka Bimel. Hapa ni nyumbani kwangu. Tumepata matatizo kutokana na mvua ambayo sijawahi kuiona in my lifetime. Mvua ilianza muda wa saa 6 usiku na imeendelea mpaka asubuhi, lakini imeleta madhara makubwa sana. Imebomoa kuta za nyumba zangu mbili na imeingia ndani ya nyumba, imeharibu vitu na hata miundombinu yote ya mitaro ambayo imewekwa na TANROADS imefeli kufanya kazi na imejaa matope. Tumekaa mpaka sasa hivi ni takriban saa ngapi? Saa 3, lakini hamna rescue yoyote tumeiona kwa watu wa TANROADS. Tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano basi, kwa sababu hii hali ni mbaya, inahitaji mitaro yote izibuliwe na hizi barabara za mchepuko zifanyiwe matengenezo kwa kuondoa matope ambayo yamekuwa mengi sana, na hata mpaka sasa hivi siwezi kutoka hapa nyumbani kwangu na gari kwa sababu barabara yote imezingirwa na matope na haipitiki. Nimekaa hapa toka mwaka 90, lakini sijawahi kuona mahali popote, hata kule kwetu kijijini Moshi sijawahi kuona hali kama hii. Kwa kweli ni hali ambayo inaonekana ni weather disaster ambayo hata tungekuwa na mitaro mingi, maanake tuna mitaro mikubwa katika hii barabara ya bypass, lakini imefeli yote kufanya kazi. Lakini tulikuwa tunasema pale kwenye kona kwa kwenda TPRA tungewaomba TANROADS waangalie namna ya kuchepua yale maji yaelekee kule korongoni, kwa sababu yale maji bado yanaharibu sana shamba la Mringa, kwa sababu wameelekeza tu kwenye shamba ambalo linazalisha mazao na linakuza uchumi wa taifa. Kwa hiyo ni kipande kidogo kinahitaji drainage ya kutosha iende kule, ielekee kule Mringa kwenye korongo la mto.
Mimi kwa majina naitwa Miledo Justin, ni aishi katika kata hii ya Olorien, kitongoji cha Mringa, ambako kwa 90% ndo mafuriko ya leo yameleta adha maeneo haya. Kama mnavyoona hapa, mimi tuna mgahawa hapa, lakini ukiangalia viti, gesi pamoja na vitu vingine vimebebwa. Lakini sitoshe, kuna kondoo pia ameenda, kuna ng'ombe ameenda. Ukishuka kwa huku chini utaona kwa wingi sana kwamba kuna vitu, kuna watoto kule wanaokota vitu, masahani, alafu kuna meza, kuna mpaka pikipiki zimeenda huko, mambo mengi yameenda. Kwa hiyo nimuombe tu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu yeye ni mama, na aonee huruma wananchi wa kata ya Olorien na wananchi wa kitongoji hiki cha Mringa katika wilaya hii ya Arumeru.
Athari gani umepata na ni hasara kiasi gani?
Hasara ni kubwa kwa sababu ukijaribu kufikiria zimeenda meza zaidi ya 10 na viti vyake. Alafu zimeenda gesi 4. Kwa hiyo ukiangalia zaidi kama 600,000 hivi, 800,000 hivi.
Na haujui ziko wapi?
Sijui ziko wapi, nyingi zimefukiwa wanavyodai na nyingine zimeenda na maji hazijulikani ziliko kwenda.
Moses. Tulikuwa tunafanya biashara pale, kulikuwa tunauza kahawa, tangawizi, karanga. Kwa hiyo yani hamna kitu kilichobaki, tulikuwa tuna vibanda viwili, vyote vimebebwa, tulikuwa tuna majiko yamebebwa, hamna kilichobaki. Kwa hiyo ni tumepata hasara kwa ujumla, tujui tunaenda kuanzia wapi.
Kwa majina anaitwa Engineer Sande Boaz Lukumai, ni mkuu wa idara ya mipango TANROADS mkoa wa Arusha. Kilichotokea hapa ni mvua ilionyesha usiku wa kuamkia leo, Kwa kweli ni mvua ambazo ni kubwa na kitaalamu huwa zinatokea mara moja kwamba mvua inaweza ikanyesha kubwa na kuleta madhara ambayo hata sisi wahandisi hatukuyaona. Kwa hiyo tunaita ni anovasi, ni kitu ambacho kinatokea kwa mipango ya Mungu. Na hii imetokana na mvua iliyonyesha pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa iliyotokana na mvua iliyonyesha milimani na kushuka huku chini. Kwa kweli mitaro ipo, tumeona imeleta, kuna mitaro iko mingi ya kutosha, lakini imezidiwa. Kwa hiyo ina maana TANROADS tumepokea kwa masikitiko haya yaliyotokea na tunatoa pole kwa wananchi, ila tupo nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunatafuta suluhisho la hili mapema iwezekanavyo ili kuepuka madhara mengine, kwa sababu TMA wamesema kwamba mvua zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo sisi leo tutashinda hapa, tutafanya yote inayowezekana ili kuendelea kuepuka madhara mengine yanaweza kutokea mbele. Kwa hiyo tutaanza kazi leo na tutalala, tutakesha hapa mpaka tuhakikishe kwamba barabara mitaro imefunguka na wananchi wana madhara yaende kwa wananchi.
Mimi ni Ruben Angawe. Kilichotokea, mimi ni mkazi wa Ngaramtoni. Kilichotokea kwa dada yangu ni kwamba maji yamevamia, yamevunja nyumba yake, mtaa wote huu wa Red House kwa nyuma. Na pale kulikuwa na sehemu ambayo walizungumza kwamba mtaro wa maji uelekezwe sehemu husika, lakini ule mtaro haujaelekezwa. Mimi nikizungumza kama mjumbe wa kamati ya siasa wa Chama cha Mapinduzi, ninailalamikia serikali yangu kutokuja kuangalia matatizo ya watu. Ni mjumbe wa halali wa Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa kata ya Olmotonyi. Kwa hivyo naiomba serikali yangu, namuomba diwani wa kata hii, naomba wajumbe wote wa kata hii wafike katika maeneo husika na kuangalia sehemu ya kuelekeza maji. Hii ni Mungu tu ameokoa watu, kwa sababu watu wangezama katika mitaro hii ya maji. Mtaa wote umeisha.
Na hii ni kauli ya mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella akizungumza mara baada ya kufika eneo na kujionea athari ambazo zimejitokeza.
Bahati mbaya sana, mvua ni baraka, lakini kuna sehemu ambazo tumepata athari kubwa. Kama mnavyoona, wakala wa barabara ameshaelekezwa na sasa anakuja mkandarasi na vifaa vikubwa ili kusafisha hapa, turudi kwenye maisha ya kawaida. Ndio msimamo wa serikali. Na Mheshimiwa Rais maelekezo yake ni kwamba tuhakikishe kama watabiri wa hali ya hewa walivyosema, tutakuwa na kipindi cha mvua nyingi ambazo hazitaenda muda mrefu sana. Kwa hiyo wananchi tuendelee kuwa makini na mvua hizi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.